Arashe, sema arashe. Hey, arashe, sema arashe. Haya, sema nyakuwa baraka za Mungu. Sema nyakuwa baraka za Yesu. Sema nyakuwa baraka za Mungu. Vigelegele kwa Yesu.
Alafu tuone Mungu atatuelekeza wapi. Karibu, Mungu akubariki.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananikumbuka jameni? Amen. Na sasa vile mnanikumbuka, nafikiri sikuambia mimi ni nani vizuri. Niwaambie mimi ni nani vizuri? Mimi ni hivi ya kwamba ukiniona saizi utajua ya kwamba zamani za kale niliyapitia. Zamani za kale niliyapitia. Na si kupitia ni kwa sababu sikuwa na Yesu, nilikuwa bado niko ndani ya Yesu. Nikiwa mtoto mdogo, mtoto wa Sunday school, nikalimia watu mashamba, nikauza miwa, nikauza kuni, nikauza mboga. Sababu ni gani? Nipate elimu. Sema amen. Na huyu Mungu akawa mwaminifu ya kwamba huyu mtoto alikuwa mtoto mnyenyekevu, mtoto anatii, mtoto anajituma. Mumeona huyo mtoto? Na huyu mtoto nilimaintain mpaka wa leo. Mimi ni mtu najituma, najielewa na kumsongia huyu Kristo. Sema amen. Huyo ni mimi sasa. Mnaona mtu alilimia mashamba kweli hapa? Nakaa kulimia watu mashamba? Imejiandika mahali? Usione aibu ukifanya kazi yoyote ile. So kwa mkutano wa mama ninahisi tu kufurahia kuwa pamoja na kuwakaribisha jinsi ulivyo. Ya kwamba jinsi ulivyo, haijalishi watu wamekuweka wapi, haijalishi uko namna gani, haijalishi umedharauliwa staili gani, ya kwamba huyu Yesu ni yule wa jana, leo na hata milele. Huyu Yesu ni Yesu wa wamama. Aliyemzaa Yesu ni nani? Ni mama. Aliyemhurumia pale msalabani ni nani? Ni mama. Aliyeona ya kwamba amefufuka ni nani? Ni mama. Ujipigie makofi. Wamama tukiwa ndani ya nyumba, we have that authority that we have to be here. Ya kwamba lazima tukue. Ya kwamba lazima tufanye nini? Wamama ndani ya nyumba oye! Hebu sema mimi ni wa maana sana. Mimi ni wa maana sana. Haijalishi watasema nini. Haijalishi niko namna gani. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amen. Si ujipigie makofi. Jinsi tu ulivyo mama siku ya leo, jinsi tu ulivyo, jihisi ya kwamba you are very special. Wewe ni mtu ya maana. Huyu Yesu alikuja ni kwa sababu yako mimi na wewe. Hajakuja ati kwa sababu ya sisi. Ni kwa sababu yako mimi na wewe. Yes. So huyu Yesu, ng'ang'ania huyu Yesu as you. Kama mama. Ng'ang'ania huyu Yesu. Na watu waone ya kwamba kweli hii kanisa nawapenda tu bure jamani. Simupigie mama na baba makofi. Yaani nimewapenda tu free. Yaani tu bure. Yaani upendo wa Yesu. Yesu akasema mpenda? Tupendane. Amri ya mwisho ilikuwa ni amri ya mwisho. Ya kwamba mshikilie hao wapendwa. Nimekuja njiani nikiomba ya kwamba Jehova Mungu wetu uishie milele. Kama kuna maombi utasikia siku ya leo ya kwamba wabariki tu na gari lao. Na isiwe tu gari. Ati tunangoja gari kuanzia saa 3 baadaye. Ati gari sijui imeharibika. Mimi nikajiuliza hii gari inaweza kuwa ni yao kweli? Na nikakuja ndani ya hiyo gari nimenyamaza nikiuliza Mungu, inaweza kuwa hii gari ni yao kweli? But my question mark ilikuwa hivi.
Ya wamama.
Sisemi kitu. Ya kwamba kufanya jambo kama wamama.
Mnaona mnakaa tu mzuri. Yaani mnapendeza kweli. Mtashindwa kununulia mama gari? Na baba kuwe driver. Driving license. Tunampeleka kozi ya driving by fire, by power, by force. Kama yeye hajui kuendesha gari tunampeleka driving school. Anajua. Anajua? Na kwa nini haendeshangi magari tukikuja? Driving license ilipotea.
Hatujampatia. Tampea kwa imani. Ni profesa.
So nikikuja, hiyo ilikuwa ni ombi langu la kwanza. Ya kwamba wakuwe na gari na si ya tu gari. Gari tu mzuri ya Mama Bishop. Mnaona vile anakaa smart. Anatosha kukuja na ile gari tumekuja nayo kweli? Anatosha kukuja na gari mzito. Hata mkiona tu anatoka ndani ya gari mzito. Ama namna gani, Bishop? Hivyo. Hiyo in the mighty name of Jesus. Na sisi wote tukabariki? Tunabarikiwa. Anapobarikiwa hata sisi tunabariki. So, niko na machache kwa wamama, sijui kama mtachoka. Nikiwa shuleni I was a noise maker. Na bado I'm still a noise maker. Ndani ya Yesu bado napiga kelele. Yes, huyu Yesu mpaka apigiwe kelele. Anaweza kuwa anasinzia. Mpaka upige kelele. Mpaka umshtue. Yesu amuka. Sasa tunamwamsha. Sema kama umechoka, safari bado. Ya kwamba Doris ako na maneno. Doris ako na maneno. Ya kwamba wamama ndani ya kanisa hii leo, hiyo furaha mko nayo niione nyumbani. Kuna wapendwa utawaona hapa na kule nyumbani. Mahuba bane. Hata tukaribisha mgeni ni shida. Hey, lakini hapa hey. Kufika nyumbani nataka kuwabadilisha mkuwe watoto wa Yesu. Furaha ya mahali hapa iende mpaka nyumbani. Tuone ya kwamba huyu hakika amebarikiwa, amemuona Yesu, amempata Yesu, ameshikilia Yesu. Tunaanza sasa mafundisho yetu.
Amen.
Hii nikiwaona hivi tunafurahi. Yaani nikiwaona hivi nasikia tu kuambia maneno yote ile ni iko ndani ya Biblia. Yote ndio msikie mzuri. Na mfanye vile Biblia inasema. Yes. Nawapenda tu bure. Nawapenda tu bure. Lengo ya siku ya leo. Lengo ama ni himizo. Ni Yohana Mtakatifu. Ni 13:34. Ndio himizo ya siku ya leo. Na kama umepata tu mbio mbio, hiyo ndio himizo ya siku ya leo. Ni 14, ni 14. Ni 40, hapana, ni hiyo 13:34. 13:34 ndio himizo ya siku ya leo. Kwa mama, hiyo ndio himizo yetu ya siku ya leo. John chapter 13 verse 34.
Nitasoma maandiko kwa jina la Yesu, Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 14, mstari wa 34, samahani. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Yes. Yes.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Amen. Ni mimi nimesema kweli? Hapana. Amri ya mwisho ni Yesu alitupea wakati aliona ya kwamba masiku sinayoyoma. Kaa tu kati chini dada yangu. Amri ya mwisho, amri mpya, tukapewa amri mpya. Tukae tukifanya nini? Tukipendana. Na tunapopendana, nilisema wakati mwingine ya kwamba upendo wache ianze kule nyumbani. Alafu sasa hiyo upendo iende mpaka kila mahali, hata ukitembea watu waone upendo wa Yesu. Sema amen. Unapokuwa na hiyo upendo sasa na Bwana, hii sasa ni mafundisho yenu sasa. Nimesema ya kwamba nawakaribisha nyinyi wote jinsi mlivyo. Haijalishi umewekwa kona gani, haijalishi umefinyiliwa style gani, haijalishi uko namna gani, huyu Yesu ni Yesu wako.
Amen.
Wewe unaweza kuwa that lady ambaye nasikia alitoka damu miaka 12.
Amen.
Inaweza kuwa wewe ni moja yao.
Amen.
Umetafuta huku, umetafuta huku, wanakusema, wanakusema mpaka you've been rejected.
Amen.
Ya kwamba leo niko na habari njema ya kwamba huyu Yesu ako hapa ni kwa sababu yako.
Amen.
Ni wewe tu kukubali na kutii. Na ndio sasa nasema ya kwamba sikiza na usikize vizuri ya kwamba huyu Yesu anataka nini kwako. Huyu Yesu anataka kitu inaitwa obedience. Utiifu ndio Yesu anatafuta wa mama. Huyu Yesu anatafuta utiifu, anatafuta obedience, ya kwamba neno lolote unayoipokea unaichukulia namna gani? Are you obedient ama wewe ni ile mtu ya kurebel? Biblia inaniambia ya kwamba tunaenda sasa kwa Old Testament, ya kwamba wakati Mungu aliona mateso ya wana wa Israeli kule Misri, Mungu akakaa chini akajiuliza ya kwamba nitamtuma nani? Ni nani anajua huko vizuri? Akamchagua Musa, na Musa leo ndio wewe.
Amina.
Musa leo ndio wewe.
Mimi.
Huenda kuna watu wanateseka mahali, hata nyumbani kwako kuna yumba yumba, nyumbani kwako kuna shida, nyumbani kwenu kuna shida. Wewe ndio Musa wa leo. Ya kwamba Mungu anatafuta wewe.
Amen. Amen.
Na wakati Musa aliambiwa ya kwamba ni wewe ninakutuma, maana kilio ya watu yangu imenifikia, wana wa Israeli wanateseka, na ni wewe nimekuona. Ni kwa sababu gani huyu Mungu alimchagua Musa? Musa, mnaposoma maandiko mzuri ya kwamba huyu Musa kumbe alikuwa huko, alilelewa huko. Mna habari ya hiyo maneno? Alilelewa kule. So Mungu alijua, anajua kule vizuri. Na Mungu akakuja akasema, Musa, Musa, bado nakuita Musa, nakutuma kule. Exodus chapter 3. Tusome tu story ya Exodus chapter 3. Verse 1, endelea tu hapo. Exodus ni kutoka,
Haya, na ile taa yuko sasa, mtasaidia Kutoka 3,
ama ni Kutoka 3. Mkiwa mnaenda polepole, sijui nitakuwa sasa msomi mwenyewe hapa, mtasema hii maneno ni ya huyu mama, si ndio? Na si
Kutoka 3 simama.
Kutoka tu hapo hapo tu 3, maneno ya Musa inaitwa God calls Moses. Ni Mungu anamuita Musa, ni Mungu anakuita. Maneno haya ni yako
Kutoka 3 kuanzia penyewe.
penyewe
Basi huyo Musa alikuwa akiichunga kundi ya Yethro mkwewe kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
hapo sasa. Mungu alimuita Musa, na si ati Musa hakuwa na shughuli. Musa alikuwa na shughuli. Jinsi uko na shughuli zako, Mungu anajua ya kwamba uko na shughuli zako, lakini huyu Mungu tu anaona ya kwamba ni wewe ndio unafaa kuokoa watu ya kwenu, kuokoa nyumba yako, ya kwamba unapoitwa itika. Kuna wale wanaitwa hawaitiki. Ni kwa sababu Musa anaambiwa ya kwamba vua viatu. Watu wanasema ya kwamba ni viatu ya kuvua viatu, lakini si viatu unafua. Kuna vitu ndani ya maisha yako yamefanya huwezi fanya kazi ya Mungu.
Amen.
Wewe mwenyewe unajua hiyo maneno. Ni nini imekuzuia? Ni nini imekuzuia usifanye kazi ya Mungu vizuri? Ni wewe mwenyewe unajua ya kwamba mama mzuri, fua viatu, fua viatu, ukue mwepesi na utoke sasa. Hiyo sasa ni ya kwanza, obedience. Unapoitwa mpaka ukuwe na obedience. Na obedience isikuwe ya kwamba unaitikia tu vitu ambayo sio mzuri. Kuna vitu ambayo sio mzuri usiitikie, sema hapana, imeandikwa. Soma Biblia uwe unasema ya kwamba imeandikwa. Ya pili ni kwamba we have to be faithful. We have to be faithful, tukue waaminifu. Tukue waaminifu wapendwa, ya kwamba jinsi sasa huyu Mungu alimuona Musa, aliona uaminifu ndani mwake, ndio akasema hapana, huyu ndiye nitakayemtuma, maana namuona jinsi alivyo na hiyo uaminifu yake, anaweza fanya kazi mzuri. So ukijiangalia kama mama, wewe ni mwaminifu. Ya tatu, mama akiwa ndani ya nyumba, mama ndani ya nyumba, wewe sasa ni mama ndani ya nyumba, ya kwamba wewe ni tegemeo kwa hiyo nyumba yako. Ulipohama kutoka kwenu ukahamia kwa wenyewe, kwa wenyewe wanakutegemea, ukapata mtoto wa kwanza kwa hiyo boma ambaye ni nani? Hebu mseme nisikie. Kwani iko mtu ingine, si huyo ndio ulimpata? Si ndiye alifanya ukahama? Alafu sasa umegeuka, badala ukuwe na matendo mazuri unaanza kumpiga picha wa mama. Hii ujumbe ni mzuri ifikie kwa baba wetu, ndio wakati watakuwa kwa mkutano ya wazee siku nyingine, wakiwa na mkutano ya wazee, anapitisha hii ujumbe pia kwa wanaume. Sisi tunapokuwa obedient, hata hao pia kwetu wakuwe obedient. Ni inaenda hivi, two way traffic, si ya mtu mmoja. Baba asiende kusema anaambia mama hapana, si walisema ni wewe. Ni sisi wote. Hii ujumbe pia ifikie wanaume. Mkitoka hapa mnaenda kuambia ya kwamba tulifunza hii mkutano wa mama, nataka pia nikufunze kidogo. Kwa sababu sasa mimi nikiwa obedient hata wewe pia ukuwe obedient. Mimi nikiwa mwaminifu hata wewe pia ukuwe mwaminifu. Hii ujumbe ni ya sisi wote, na ni mama ndio huwa anasababisha hii maneno ifanyike kwa boma. Muko na mamlaka mingi kwa hiyo boma wa mama. Ulipopata huyu kijana ya wenyewe, kijana mzuri, kijana tu mzuri, anajua kuvaa, anajua kuoga, wewe umeingia pale, hata umewacha kufua manguo ya mzee. Mai. Hata huyu mzee anatembea tu, wewe unamuona tu ni mchafu na hata usemi kitu. Alafu unasema unajua kwa hii nyumba kuna kitu ya kupika leo. Alafu akienda tu hivi umerudi jikoni.
Umepika. Amen.
Hey, wa mama alete asilete, wacha kule mzuri, afuliwe manguo, aonekane ni kichwa. Hey. Akitembea wanasema ni bwana ya nani? Si ni bwana yako? Alafu akikaa mbaya, si wanasema angalia huyu mama jameni, hata fulii bwana manguo. Wanajua kama aletangi sabuni. Wewe enda kibarua vile mimi nilienda nikiwa shule. Uza mboga, uza kuni, nunua sabuni, fua manguo ya mzee. Hata kama ni nguo moja. Na atavaaje nguo moja na mtumba ni bei rahisi. Fanya hiyo kibarua, enda mzizi mle, sisi mla. Hii. Mzee akitoka ameng'ara. Wanasema huyo ni mama wa faith believers. Yes. Hii, jenga jina ya faith believers.
Yes.
Usisema ati siwezi fanya hii, siwezi, ati hajaleta. Ndio kitu.
Amen.
Biblia haijabadilika. Anabaki kuwa kichwa. Ilibadilika kweli? Sasa ile vitu nyinyi mnafanya, hiyo mnatoa wapi? Kwa maandiko gani?
Sema unasema
Wewe kama uko na huyu mzee kwa boma, kijana mkubwa, ndio first born. Muite first born. Yes. Ajisikie ni first born. Kijana mkubwa kwa boma. Hey, nataka pesa itengenezwe. Wapi kijana mkubwa kwa hii boma? Unampea madaraka. Hii, unasema hii boma ikiharibika wewe ndio kijana mkubwa. Ndio utakuwa umeharibu.
Umeharibu.
Na wewe ndio unajua vile boma inatakana ikae mzuri. Si wewe ndio unatengeneza boma? Sasa wewe tengeneza matendo mazuri, matendo mema, tengeneza kijana mkubwa.
Amen. Amen.
Si ati unakaa jikoni sasa unaanza kuongea na watoto juu ya kijana mkubwa bane. Kundu kuchinga, kundu kusika.
Right.
Lakini hapa hakuna, si ndio? Hapa ni wazuri. Hapa ni watu wazuri. Hey. Hapa watu wazuri. So wamama, wacha tujae matendo mema. Tujae tu matendo mema ya kwamba wacha watu tu waone matendo yako mazuri, ya kwamba hiyo boma tu ni furaha tu. Hey, hii manyimbo mnaimba imba hapa, siimbe huko nyumbani. Hey, unafanya kazi tu unaimba tu hivi, unazunguka unaimba tu ukiwa msafi, lakini vile mama tu anang'ara. Kuna wamama wengine wananuka tu moshi na wanapita pita tu kwa watu, hata mpaka hiyo chai sasa hata roho inachafuka. Tunataka wamama mpate habari njema ya kwamba wamama tu mkae mzuri. Hii matendo mema inaanza kuanzia tu asubuhi. Ukiamuka mama mzuri, enda kwa bafu uoge, uvae nguo mzuri. Hii unavaa tu viatu tu mzuri, hakuna kutembea tembea chini, kwani wewe ni kuku? Na iko viatu ilikuja inaitwa mkatweni. Nakaa smart kwa boma. Watu wakikuja, mpaka hata huyu kijana mkubwa anajisikia ako na mama kwa boma. Hii unafanya tu maneno yani mpaka watu wanafurahia. Yes. Matendo mema. Matendo mema wapendwa. Matendo mema wa mama. Yaani nafurahi tu kuwaona, na mimi ningelitaka tu siku moja Bishop anitembeze kwenu. Nakuja ghafla nione hii maneno ni ukweli. Na naanza na viongozi. Naanza kwa viongozi. Unajua iko viongozi wamepoteza network. Tangu apate uongozi hata nyumbani akae. Mpaka hata bwana anajua hii uongozi iliharibu bibi.
Na kukaribisha kwangu.
Nitaanzia kwa bishop na naenda ghafla.
Amen.
Na sitaenda nikiwa hivi vile nimekaa hivi. Ukitaka kujua true colors ya mahali, vaa kimbaya mbaya, kimbaya mbaya. Yaani wacha tu mtu akuje style ile atakuja, unamwambia karibu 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 sana. Yes, Yesu ako ndani mwako na huyu Yesu ni upendo.
Amen.
Yes. Na jinsi ulivyo ya kwamba ukifuata tu vile nasema, you are going to unlock your blessing. Mahali blessings yako ilikatalia, unafanya mazuri, Mungu anakurejeshea. Ya kwamba umelia sana na hujajichunguza ni nini inafanya unalia sana. Matendo mema kwako momi, matendo mazuri kwako aonge. Wewe unakaa plain. Na uliza Yesu wako ni nani?
Today.
Yaani wewe tu ni plain. Ushaona mtu plain? Yuko wapi mtu mzuri hapa tuchukue mfano? Hakuna. Iko? Hakuna, wako huko nje, si ndio? Hapa sisi wote ni wazuri. Sisi wote hapa ni wazuri. Matendo mema wapendwa, nawaambia ya kwamba wakati Naaman alipata shida, mnajua vizuri ile shida Naaman alipata, inapatikana kwa Second Kings chapter 5. Huyu Naaman alikuwa jemedari. Na hii shida, hii madhambi haichagui wewe ni nani. Sinakuja tu kwako pa, magonjwa inakuja tu kwako pa. Naaman ikawa wameenda mahospitali, jemedari si anaenda ile mahospitali kubwa kubwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu Naaman hakupona. Mpaka huyu msichana mdogo ambaye maandiko inasema ya kwamba alikuwa mjakazi, ametolewa kule kwingine akuja afanyie huyu mama amsaidie kazi. Ile uhusiano mzuri, na angalia walikuwa na uhusiano mzuri na mama ya Naaman, ikafanya akamuibia siri. Leo hii kuna watu hapa hata uteseke msichana ya kazi hatakwambia kitu. Ndiye atasema wacha ateseke kabisa na asame ndani ya mateso. Ile vitu unafanya. Yaani shetani amekuja na amekaa kwako sitting room. Tena hapo kwa sofa set. Mateso. Na unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na umekaribisha shetani kwa matendo. Unamkana Yesu kwa matendo yako mabaya mabaya tu. Hey, huyu msichana ya kazi alichungwa vizuri mpaka akapeana siri. Msomaji, si usome tu hiyo kitu, asiseme nimetoa hii maneno yangu kwangu.
Wafalme wa Pili 5. Na mnaujua huyo, si mnajua huyo jamaa?
Watu mingi najua hizo vitabu, so unasimama tu unasoma.
Mnajua huyo mtu, si ndio? Naaman jemedari. So tutajisomea nyumbani kwa sababu muda ndio hiyo inayoyoma. Mimi saa 9:30 inatakana niwe nimekaa chini nafanya ripoti nyingine kwa ukubwa. So Naaman alikuwa na ukoma. Huyo Naaman, mafundisho ya kwanza ni huyu msichana walikaa na yeye vizuri. Mafundisho ya pili, ukisonga songa unakuta obedience tena ya kwamba inahitajika. Huyu jemedari kwa sababu alijijua yeye ni kiongozi, akakuwa na kiburi. Ukiwa kiongozi usikuwe na kiburi. Ukiwa kiongozi usikuwe kama Naaman. Naaman ametumwa aende kula, alienda naye huko sasa. Bishop hakutokelezea. Bishop alituma mama kanisa, tena ile mama kanisa mdogo, akamwambia enda ambia huyo mama aende tu atubu na atapokea uponyaji. Huyu mama anasema, yani bishop amenionaje? Amenionaje mimi? Kwa nini ananitumia tu mtu mdogo? Lakini hawa wapendwa walikuwa na Naaman wakamwambia hapana, wewe sikia tu vile umeambiwa na utii tu vile umeambiwa. Kuharibu zaidi, huyu mtu naye anakuja anasema utaenda mto Yordani, wamesema. Ati huko ndio utaenda mara 7. Anaangalia tena sasa, mimi tu vile niko jemedari, mtu kiongozi, mtu mkubwa venye nyinyi muko hapa. Vile tu muko hapa, kuna ile watu hawezi ambiwa kitu hapa. Kwa sababu anajijua, embelo mundu kumukongo. Ndina mapesa nikuja nikae, nitandike leso nikae. Ushaona watu wanaenda mikutano alafu anatafuta kiti, amekuja amechelewa alafu.
Amina.
Mmewahi ona mtu aina hiyo? Wako hapa. Shetani ashindwe. Anahitaji maombi.
Wa.
Nochelewe tandika leso huko. Hata wewe ukiwa na mapesa uka huko huko huko. Ungetaka ungekuja mapema. So huyu Naaman akaambiwa na watu yake ya kwamba hapana, hebu vumilia tu. Lazima tukue na watu wa kututia moyo. Bishop anahitaji watu wa kumtia moyo.
Amina.
Vile hapo tu hivi, msisema ati yeye bishop hatapata majaribu, hatapata vikwazo. Kuna wakati ako chini, anahitaji watu wazuri wa kumtia moyo, anahitaji watu wazuri wa kusimama pamoja naye.
Amina.
So sisi tukiwa mahali hapa, hakikisha ya kwamba kuna mtu unasimama na yeye, kuna mtu unamtia moyo. Tena usimtie moyo mbaya mbaya, unamtia moyo positively kulingana na maandiko vile inasema. Nikisema unatia mtu moyo, utakuja kumtia moyo mbaya mbaya. Na iko watu hapa mbaya mbaya, si ndio? Wako tu, yani walisomea hiyo maneno. Hiyo maneno si mnajua? Sisemi hiyo maneno. Matendo mema. Matendo mema. Na tumesoma kwa Naaman, kwa sababu ya matendo mazuri walikaa na huyo msichana akasema siri. Kwa sababu ya matendo mazuri ya huyu jemedari alikaa mzuri na wafanyikazi wake wakamtia moyo, akaingia mto Yordani. Ni mrefu mtoto wetu, usisome, ni mrefu, watajisomea nyumbani. Lakini si mnajua hiyo Profesa Naaman? Si mnamjua tu vizuri? Hata nyinyi kuna wengine wetu mko na ukoma, na hiyo ukoma tu mmekatalia. Tunasema muende mto Yordani, mumekataa. Tumesema mtubu, mumekataa. Yaani mwaka ile mubitina, mimonyo. Ukoma. Kuna watu tu wakibahatika kama Doris. Wangekuwa kama Doris, mimi sijui ingelikuwaje. Niko na waza saa zingine nikifikiria mngelikuwa kama mimi ingelikuwaje? Mungejipea shughuli, si ndio? Ati I'm very busy in the office.
Amen.
I'm very busy in the office.
But disturbing me.
Na hakuna kitu wanafanya kwa hiyo ofisi. Kuna wakati nafasi ya Mungu, ufanyia Mungu kazi. Ndio huwa naimba wimbo inasema akiniita
Nitaitika, akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya
Sure mahali naenda. Yes, nakuwa sure mahali naenda. Kwa sababu hii kazi ya Mungu mpaka uifanye. Uko na nafasi ya kufanya kazi ya Mungu. Wacha kusema ati kazi ya Mungu tu ni bishop, kazi ya Mungu ni reverend, kazi ya uko na kazi ya kufanya katika shambani mwa Bwana. Na ukuwe tayari kuifanya. Hata kwenda tu kuambia mwenzako pole hospitalini ni kazi ya Mungu.
Amen.
Kwenda tu kutembelea mwenzako kumtia moyo ni kazi ya Mungu.
Amina.
Sema amen. Mnasikia hiyo maneno? Kwa sababu ni mafundisho, nitafika mwisho nitauliza maswali.
Amina.
Nione wale wamelala. Tunaenda sasa ya nne. Ya nne, wewe ukiwa hapa unaomba mara ngapi? Ukiwa tu hapa unaomba mara ngapi? Maana maombi, Biblia inatuambia ya kwamba ombeni kila wakati, ombeni bila kukoma. Nikisoma maandiko, hiyo maandiko mnaijua, si mnajua mahali iko? Sijakuja na maneno yangu. Kuna mama anaitwa Ana, alilemewa sana na Penina. Na kuna watu hapa wamelemewa na Penina, hawajui wafanye nini.
Kweli.
Penina amewasukuma, Penina amewasukuma na bado tu wamekaa. Chukua hatua ya imani. Enda magotini hata kama hakuna mtu kwa hii kanisa, kuja wewe peke yako. Usingoje bishop akuombee. Wewe pia jiombee wewe peke yako. Hii Ana kwani alikuwa na mwenye alikumpeleka? Si alikuwa tu peke yake. Akapata caretaker Eli ako huko. Eli nafikiri alikuwa anakata nyasi ama alikuwa anafanya nini? Akasikia mama amekuja. Analia hapa, analia hapa, analia hapa. Eli akamwambia wacha kuleta ulevi. Akamwambia hapana. Niko na maumivu ndani ya moyo. Hebu dada tusomee First Samuel. First Samuel chapter 1 verse 10. Tuone huyu Ana alilia namna gani?
Samueli wa kwanza
1 mstari wa 10.
1:10. Naye huyo mwanamke aliyekuwa na uchungu rohoni mwake akamwomba Bwana akalia sana.
Yes. Hivyo tu, hivyo tu. Hebu rudia tena hivyo sasa with the authority. Si vile unasoma with the authority.
Naye huyo mwanamke aliyekuwa na uchungu rohoni mwake akamwomba Bwana akalia sana.
Yes. Ni mara ngapi wewe umelia ukiomba? Ama yako inakuanga tu plain? Eh? Mara ngapi wewe umeomba ukilia? Yaani uko serious in prayers. Uko serious in prayers. Ni mara ngapi umeomba ukilia? Eh? Eh? Lia, lia, lia kama Ana. Onyesha Mungu ya kwamba yuko kitu unahitaji kabisa na bidii. Onyesha huyu Mungu ya kwamba you are in need of something. Kuna Samueli unahitaji. Si Samueli mtoto peke yake. Samueli ni mali, Samueli ni kuinuliwa, Samueli ni kubarikiwa.
Amina. Amen. Amen.
Ni mara ngapi mama umelilia huyu Mungu? Ama unangoja tu bishop? Eh?
Ameandika asome kwa headboard.
Ndio hiyo sasa ya kwamba maombi, omba kama Ana. Na Wathesalonike wa kwanza 10, wa kwanza 5 napenda 17, naipenda, ilikuwa my memory verse. Ya kwamba pray without ceasing, ombeni bila kukoma. Kuna wale wapendwa wanangoja tu shida ingie ndio wanaomba. Au tu yani wakiwa mzuri hata hutasikia, hata kuombea chakula sio lazima.
Ni kidole tu.
Chakula kwa meza, endelea, endeleeni. Sasa nasema mama, si unaendanga kanisa? Si uombee? Naombea chakula nini? Niliombea jikoni. Wangapi wanasemanga hivyo?
Hapa hakuna.
Hapa ni wazuri. Na kama iko moja, hatu utakosa moja hapa. Anasema tumeombea jikoni. Eh? So ombeni bila kukoma wapendwa, ukitaka ushinde majaribu, maana majaribu yako wapendwa wa mama. Kwa sababu sisi hata kama wao ni kichwa, sisi tunakaa ni kama sisi ndio wenyewe, si ndio? Hii, kwa sababu wewe ndio sasa wa kushikilia hiyo boma, shikilia kwa maombi. Hii, shikilia kwa maombi. Unaonanga wakati tunaenda tukiwa namna hii, alafu tunaenda huko. Si mnajua mahali tunaendanga? Na saa zingine hatuendangi, tunafanyanga maneno yetu kwa boma, si ndio? Tunaita mama fulani anakuja, si ndio? Unasikianga amekwambia jikase, jikase, jikase. So hata maombi pia. Jikase. Amen.
Wanaimbaga huko kwaya.
Hiyo, si ndio? Na huyu Mungu atasikia. Biblia inasema ya kwamba yeye ni mwingi wa huruma na rehema. Atasikia huyu mtu kweli anaomba akiwa na uchungu, anaomba akiwa serious. Kwa nini asikubariki?
Amina.
Kwa nini asikuinue? Atawachilia baraka, atakuinua mpaka kizazi chako hadi cha nne, maandiko inasema.
Amina.
Yes. Hii ni wewe tu ndio hujaita Mungu. Yaani unaita Mungu tu wakati ya shida na anapata Doris anaombaka kila siku. Si atakuja kwa Doris? Sasa wewe tu ukipata shida na wakati uko mzuri, hata uleteangi tu, hata uletei pastor, hata lollipop peke yake. Namba 5. Marafiki wako ni kina nani? Wewe. Marafiki wako ni kina nani? Kwa Kisungu huwa your associates. Wewe unashirikiana na kina nani? Unajiassociate na watu gani? Jiassociate na ile watu wanataka mazuri, wanataka kuinuliwa.
Amina.
Usijiassociate na hiyo watu wanakupull back.
Oh.
Jiassociate na ile watu wako focused. Hii ukiwa unajiona uko wiki kidogo, shikilia mtu ambaye anaweza kukupeleka somewhere.
Amina.
Sasa unakuta watu wawili wa mama wawili wameshikana mikono, wote wako sawa. Unashindwa wanaenda wapi?
Right.
Mnaonanga hiyo kitu hapa ni mimi? Marafiki zako ni kina nani? Your associates. Au ma associates watakubadilisha. Ukienda kwa nyumba yao kila asubuhi, mama mzuri akiamka amefagia nyumba, ameosha vyombo, masufuria amesugua na ana steel wire, amesugua na jivu na mchanga. Hii ukiona inametameta hivi, mpaka wewe pia ukienda kwako unang'ang'ana.
Unang'ang'ana. Amina.
Yes. Hii unaiba style kutoka huko.
Yeah.
Hii, na unajua si lazima uulize ati umeosha na nini. Wewe tu unakaa karibu hapo unachungulia tu. Utaona mchanga kwa sahani.
Amen.
Na unabadilisha maisha. Wacha kusema tu ati wenye wako na steel wire ndio wanang'ara. Nani anakuambia hivyo? Eh? Wamama.
Amen.
Mumesikia hiyo maneno? Na siku nyingine nikiwa hapa nikasema kuna wamama hata wanasahau kufagia nyumba, ile vyombo ya jana bado wamewacha masilioko ho. Nani anajua masilioko ho?
Eh.
Mnajua? Ukiingia kwa hiyo nyumba tu inatoa harufu ya masilioko ho tu. Sasa hiyo ndio jikoni, kuku ndio inalala hapo. Sasa hata chai pia itanuka masilioko ho, si ndio? Hata wakisema kunywa chai unasema hapana, nimekunywa kangu chai na mandazi. Niko sawa. Kumbe ni masilioko ho ndio inakuwa. Hao marafiki tunasema ya kwamba Yesu alikuwa na wafuasi 12, si mnajua? Na hii wafuasi 12, maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa anaenda kuomba, kuna wale wawili alikuwa anachagua. Mnajua hiyo maneno? Bishop, unajua hiyo maneno? Alikuwa anachukua watu wawili. Kwa nini hakuwa anaenda na wote? Kwa sababu alikaa na wao akawajua. So msiseme ati mama kwa nini anachaguanga tu fulani. Jichunguze wewe unakaanga aje.
Afagie.
Kuna watu ukiwaweka kwa maisha yako utafilisika pumbulio miguu juu. Afadhali hata uende hivi. Miguu juu, unajua umelala aje wa mama? Hebu angalia hiyo maneno. So kuna marafiki ukiweka karibu na wewe watakuweka hivyo.
Amina.
Utafilisika, utasambaratika na waende wakishangilia
Wakishangilia.
ya kwamba alikuwa anajifanya.
Right.
Na amejifanya mzuri kabisa. Hata ukiambiwa huyu chungana na yeye unasema hapana. Hii watu wanaonea rafiki ya.
Amina.
So wakati unachagua marafiki, choose them wisely. Hii angalia.
Kama huyu wangu, si ndio?
Amen.
So hii maneno nawaambia wapendwa ya kwamba mkifuata tu venye ninawaambia, It is never too late. Haujachelewa kufika mahali unaenda. Huyu Mungu ni Mungu of the 11th hour.
Amina.
Anakuja mwisho mwisho anakuchukulia hapo sasa. Kama hakubariki watoto yako, anabariki wajukuu sasa. Hii, kwa sababu hii maneno si ya hukujua. Wewe ulileta mpaka wachawi ndani ya maisha yako na hujui. Na ni wewe mwenyewe uliwaleta. Ukienda kwa nabii anakuambia unaona fulani. But nashukuru wa siku hizi kuna wengine wako na hekima. Kuna ile hekima dada amekuwa nayo. Bwana asifiwe kwa huyu dada. Hebu Bwana asifiwe. Unaona ile hekima dada ako nayo? Hiyo hekima mnaonaje? Ama mmesahau vile alisema? Ako na hekima ya hali ya juu. Na hiyo deni lazima alipe. Hata afanye nini? Na mkiwa wazuri mnamwambia kwa sababu ni mkutano wa mama, wacha tukuchangie kidogo kidogo. Wa mama wazuri, si ndio? Alafu si Mungu atakuwa amejibu maombi. Si atakuwa ameharibu jina ya believers. Si atakuwa ametengeneza. Hata akienda nyumbani anakuwa wa kwanza kupiga simu ya kwamba jameni kujeni. Ile mgonjwa nilikuwa nawaambia ni mgonjwa amepona. Na hata huyo mgonjwa tu ndiye amesema amenibariki na hii pesa. Sijui vile aliwaza. Lakini sasa hiyo pia ni hekima atakuwa anadanganya kwa sababu tutakuwa tumemchangia kidogo kidogo. Hekima ya Solomon.
Amina.
So tukue na watu kama hiyo hapa na tutaenda mbali. So tukitoka mahali hapo tunasema sasa ya kwamba ya sita, ya kwamba uhusiano yako na wenzako iko namna gani? Uhusiano yako na marafiki zako iko namna gani? How is your relationship with others? Maana huyu Mungu tumesema ilikuwa himizo ya kwamba amri mpya tumepewa ya kwamba tupendaneni. Na sasa wewe uhusiano yako na watu inakaa namna gani? Ha? Hebu jichunguze tu haraka haraka, mama yangu ndani ya nyumba. Uhusiano yako na mashemeji na kaanga aje wewe ukiangalia? Uhusiano yako na mashemeji, mama mkwe, majirani na hapa kanisani. Kuna watu hapa kanisani bishop akiwapea nafasi, kazi yake atakuwa tu analeta fitina ya kila mtu.
Oh. Amina.
Badala ya kusema neno anasema maneno badala ya neno ni maneno.
Maneno.
Bishop unasikia?
Bai.
Bishop unasikia? Bishop unasikia? Unajua mtafanya sasa bishop hata ile ndoto anaona mbinguni anaanza kuota sasa yenu sasa ya mafitina. Na wewe ni mtu mmoja unaleta hiyo maneno. Ala, sijasema hapa, si ndio?
Hapa tu.
Hapa tu. Wako. Shetani ashi? Ya kwamba wewe tu kwa sababu uko karibu na bishop, kumbe sasa amefungua mwanya. Wewe sasa ni kupelekanga tu. Sasa bishop hajakuandika umpelekee udaku. Kama uko hapo ubadilika kuanzia leo. Ile kitu imefanya hujainuliwa, hujabarikiwa ni hiyo. Uko tu hapo tu. Yaani hujainuliwa, wewe ndio uko nazo, si ndio? Lakini Mungu alikuwa na kusudi uende zaidi ya hiyo. Lakini kwa sababu ya hii maneno umebaki hapo. Mpaka huyu Yesu akiwa juu mbinguni analia. Wa? Huyu Yesu akiona ile sarakasi mko nayo. Yohana Mtakatifu 11:35. Hebu soma tu hapo peke yake. Yesu anashinda akilia kwa sababu yako ya matendo yako mabaya. Anaona hii kanisa ni mzuri, jameni. Yaani anashindwa vile atatoka kule juu mbinguni akuje tu in person akukataze.
Yohana 15:35 Yesu akalia machozi.
But hapa ndio mama ni wazuri. Basi, hapo sasa ndio memory verse tena. Yohana 11:35, na Yesu akalia machozi. Huyu Yesu anapoona vile mnasumbua watu. Soma dada yangu.
Yohana 11:35. Yesu akalia machozi.
Hapo tu, hivyo tu.
Tu Yesu bado analia machozi hata sasa. Akiona tu vile mnafurugana kanisani, akiona tu vile wewe unabeba maneno kutoka point A to point B, Yesu analia machozi, anasema jameni, nani atakataza ujumbe? Nani atakataza huyu mama awache udaku? Sasa Bishop, kwa sababu pia hataki kukukataza, kuna kitu inatoka kama sio.
Amen. Wanaweza kumaliza.
Nataka kuombea huyo mtu mmoja akiwa hapa. Wewe unasumbua tu Yesu mpaka analia machozi kwa sababu yako. Unafanya Yesu sasa hana amani.
Oh.
Yaani umefanya mpaka sasa watu hawakuje kwa hii kanisa wajae, wanaogopa wewe. Hiyo kanisa iko mama fulani. Wachana tu na hiyo kanisa kwa sababu ya mama fulani.
Amen.
Kwa sababu yako tu. Umefanya mpaka sasa hatujai. Hata mkutano wa mama tungekuwa mpaka huko nje. Sasa uhusiano yako na watu wengine iko namna gani? Wewe ni ile ukifika wananyamaza. Story ilikuwa inaendelea mzuri, lakini ukifika tu hivyo wanasema wana change topic. Na hata ukifika hapo ukiwa mwerevu utajua hii topic wamebadilisha tu, kwa sababu unajua hawashikanishi.
Amina. Amen.
Ushaona hiyo? So ukiwa mtu wa aina hiyo, utakuwa unateka laana badala ya baraka, na itaenda hadi kizazi chako cha nne.
Amen. Amen.
Sasa ile vitu wewe unafanya fanya, imagine ina affect mpaka innocent child huko.
Kweli.
Ile vitu wewe unafanya fanya tu sahi. Tubadilike tu tukue watu wazuri. Tubadilike. Siku ingine, si sahi, siku ingine tu, but next year nitakuwa naenda mahali ingine. Nitakuwa naenda, naomba Mungu anipe transfer, nimechoka na hapa.
Utakuja tu, tutakuita hata ukiwa mbali.
Namba 6 ni uhusiano yako na watu iko namna gani? Kwa wale watu wanaandika notes, ukienda nyumbani utaangalia. Namba 7 ni ukue mtu ya bidii. Mama ndani ya nyumba mpaka ukue na bidii. Si mama tu, kazi yako tu ni kukaa na kuitana. Kuna wamama hapo walibarikiwa, waliandikiwa wafanyikazi. Sasa kazi yake ni kukaa na kuita. Yaani kwani hamjui nimetoka mkutano ya wakina mama na hamjui nimechoka na amekaa hapa tu. Huko unafanya kazi gani sasa? Si mumekaa tu. Alafu sasa unaenda kuambia watu nyumbani vile umechoka. Sasa kazi yako tu ni kuitana. Mpaka hata watoto wamechoka. Mpaka watoto wakikuona kila mtu anakula kona. Mpaka hata mfanyikazi akikuona anakasirika. Anashangaa hii ni makanisa gani wanaendanga. Unaona ukiwa na bidii ujitume. Ujifunze kujituma. Isaya 61 inakuanga my memory verse. Maandiko inasema ya kwamba arise and shine. Ukitaka kushine mpaka uondoke ndio uanga. Sasa wewe utaangaza namna gani ukiwa umekaa chini? Wewe kazi yako ni kuitana tu, ndio sababu arthritis imekulemea. Pressure imekulemea. Wewe hakuna mazoezi unafanya, unaitananga tu. Iko watu hapa? Hakuna, si ndio? Wako huko nje. Ujitume kama Zakayo. Hakuna mtu alikuwa karibu na Zakayo. Kama mumewahi ambiwa maneno ya Zakayo, mtu mfupi huyo. Mkisoma ya kwamba Yesu alikuwa anapita, watu wakawa wamejaa. Iko mtu aliambia Zakayo panda juu ya miti? Si ni yeye mwenyewe? Si alijituma? Akitaka kumuona nani? Na sasa kwa nini wewe usijitume? Kazi yako tu ni kuitana nani? Kwanza kama iko mtoto ya msichana alizaliwa hapo kwa hiyo boma.
Anapora damu.
Hata huyo mtoto kuoga sijui anaoganga saa ngapi. Iko watu hapa aina hiyo. Hata vile naongea hivi wanasinyiwa. Lakini mpaka niwaambie ukweli. Hii usiende ubaki mlangoni. Ukiwa na dhambi utabaki
Mlangoni, ukiwa na dhambi utabaki mlangoni.
we
Kweli utabaki mlangoni. Kweli utabaki mlangoni.
mzigo wa dhambi.
Umebebana tu na mzigo. Hata nikiongea hivi tu kuna watu tu wanasema maliza haraka aende mahali alitoka. Jitume, jitume, uamuzi ni wako. Hata tuhubiri namna gani, tuseme nini, uamuzi ni wako. Na sisi tutakuwa tumenawa mikono wakati mavideo itakuwa inapita mbele, unajiangalia, utakuwa unaniona na kuambia ya kwamba jitume kuanzia leo.
Amina.
Wacha kusumbua watu. Ati nimechoka, nimetoka mkutano ya mama. Nimechoka. Iko shamba unalima. Namba 8 ya kwamba tafuta role model wako ni nani? Ungetaka ukue nani? Namba 8, role model yako ni nani? Mfano mzuri kwako ni nani? Ungetaka ukae kama nani? Kwa Biblia si ukae kama Dorcas, kama Esther, ukae kama Sara. Na sasa tunaangalia wale walienda kitambo, hatujui kama hii maneno, lakini si ukae kama wengine hapa tu wazuri wazuri.
Amina.
Hii unaenda unamuuliza, ndio wewe ukae namna hii, siri ni gani? Unamuuliza maoni na anakuambia siri ni Yesu, siri ni Yesu, bado siri ni Yesu. Unaonaje maneno?
Amen.
Hii mfano wako mbele yako ni nani? Who is your role model? Ya kwamba mama mzuri namba 9 ni mama ambaye ako na maono. Kuna watu hawana maono, ni blank.
Amen.
Ushaona ile mtu hapo tu, yeye kwa sababu alifika hapo tu, hakuna maono, yeye tu amekaa, Bwana alete asilete, yeye
Hapo. Hivyo.
huyo ako na maono. Haki huyo ameleta umasikini kwa hiyo boma. Yaani hiyo boma uliwapata wakiwa wakoko na vitu.
Vyawa.
Umekula mayai, ukakula, unaona kifaranga ndio kanakuwa kuwa, umeweka kwa sufuria mpaka unachinja mama ya hiyo kuku. Utakuwa unainua hiyo boma. Hii watu wako hapa kweli? Wako.
Wameenda nyumbani.
Kuwa mama ya maono. Hii mama ya maono. Mama tu ya maono. Mama focused.
Hallelujah.
Si ile mama ukiona jirani yako na nguo mpya hata wewe unasumbua. Nataka nguo kama ya fulani. Na kama unajiweza hiyo pesa, badala ubariki mtu fulani, unaenda kwa duka unanunua nguo ingine. Na hiyo nguo ingine haijararuka. Mimi nikikaa hapa hii nguo ukiangalia hivi iko na miaka 2. Iko na miaka ngapi? 2. Sasa kwa nini ninunue nguo ingine saa hii? Si bado tu naweza kujia tu hapa. Na hata mkiona nyinyi mtafikiria ati pengine nimevaa siku mbili, sio? Na iko na ngapi? Ile ningenunua ingine, wacha nibariki mwingine. Hata ukiwa hapa ukitaka nikubariki nitakubariki. Tukuwe na maono wapendwa. And then number 10, tukiwa tuko hapa hapa tu wa mama, kuwe mama ambaye una encourage somebody.
Amina.
Usikuwe mama sasa unaweka kuni.
Vai.
Wewe ni kusongesha ku? Huyu amekukujia tu asubuhi vile tu ako na shida kwake. Wewe unamwambia na unangoja nini?
Vai.
Na yeye anakuambia hivyo na yeye anavumilia. Na hata unajua yale anapitia. Sasa umekuja akwambie siri ni gani yeye amevumilia. Unamwambia unangoja nini? Ningekuwa mimi ningeenda hata jana. Hata ulete manguo nikufichie hapa. Wako hapa? Wanabomoa manyumba ama wanabomoa? Na wako kwao wamekaa? Bishop hiyo mama unaangalia unawatoa hapa kila siku tu unawaweka hapa. Wanapiga magoti hiyo sisi yenu unaondoa. Naona hapa mnajua kukemea. Si mnajua hiyo maneno ya kukemea pepo? Kwa nini msikemee hiyo pepo yenye iko hapo? Na unaona tu ni mama tu mzuri, mama tu amekoma, lakini vile anachochea wale wasichana wadogo wadogo. Yaani hamtaki watoto ya wenzenu wakae mzuri. Wafurahie hii maisha. Hii maisha ni mzuri.
Hey.
Karibu karibu sana. Karibu baba fulani.
Karibu, karibu. Iko chai, iko ugali na iko maji, niko hapa. Mimi sijasema kitu, si ndio? Lakini nimesema tu hiyo. Hii maisha ni mzuri, alafu wewe hutaki watu wengine wakae mzuri. Wewe sasa ni mama tu ya kubomoa. Alafu huyu mtoto akishaenda unaenda sasa kusambaza maneno. Unajua alikuja kwangu nikamwambia enda, hata mimi ndio nilimwambia enda. Alikuwa anajifanya ati yako na bwana. Nilimwambia enda, hata usirudi. Alafu unazunguka unaenda kwa hiyo bwana polepole. Unamwambia huyo mwanamke ni mjinga.
Baya.
Nyinyi si mnajua vile mnasemanga?
Oh.
Hapa iko hiyo watu. Wako kweli?
Wakomo.
Wakomo? Ile ya kuchoma huku wanachoma huku mpaka wanaenda kwa mama mkwe tena. Wanaambia mama mkwe maneno. We kama uko hapo, shetani ashindwe. Kuwa tu mama mzuri, mama tu umefunga tu kitambaa mzuri, mama tu uko na heshima, mama tu ya kubeba maono mazuri. Kuwa mama wa kutengeneza nyumba ya mwenzako. Mwambie hapana, wacha kwanza tuamini na tuombe. Hata hiyo maneno unaniambia usiniambie, wacha tu tuamini na tuombe. Huyu Mungu anajua yale unapitia.
Yeah.
Na hata kama una chakula kwa nyumba yako, niko na unga hapa, niko na sukari hapa, urudi kwa. Iko wamama wazuri kama hawa hapa. Hata wabaya pia wako, wazuri wako.
Wako tena hao.
So wacha wale wazuri wakuwe wengi, wabaya wakuwe wachache, alafu tutawameza.
Amina.
Ya kwamba tukue watu wa kuencourage wenzetu. Tu encourage wenzetu ya kwamba vumilia, maisha ni magumu, hakuna mahali rahisi. We uliwahi ona mahali rahisi? Si kila mahali tu ni shida. Mpaka uvumilie na ndio ushinde hii vita. Naelekea kumaliza, msichoke. Sasa hii tutasoma. Wewe ni wa aina gani? Wewe kama wewe ni wa aina gani? Ukiwa hapa Faith Believers, wewe ni mtu wa aina gani? Maana maandiko Mathayo 5 unaanza na ni Mathayo 5, tuko kwa Matthew chapter 5. Matthew chapter 5. Biblia inasema ya kwamba wewe ni taa, wewe ni nuru, wewe ni chumvi. Hiyo tutasoma. Maandiko inasema ya kwamba wewe ni chumvi, wewe ni nuru, wewe ni taa.
Kusoma anachelewa. Kaile kumbe ako na maana kwa hii kanisa.
Ukiwa tu hapa hapa Mathayo 5, Mathayo 5 ndio hiyo tumesema Mathayo 5. Kama umepata Mathayo 5 13 16. Mathayo 5 13 16. Maandiko inasema ya kwamba wewe ni chumvi.
Mathayo 5 mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza watu wote waliomo ndani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Ya kwamba mkiwa hapa kwa Faith Believers, wewe ni chumvi, wewe ni nuru, wewe ni taa. Wacha watu waone matendo yako mazuri na umtukuze Mungu, na kila mtu aseme naenda Faith Believers. Ya kwamba nakutafuta Mungu wa Faith Believers.
Amen. Amen.
Ni Mungu ambaye ameweka watu wanakaa wamejaa matendo mema. Na ukiwa na jirani analala, tafadhali muamshe.
Amuka.
Hebu amsha jirani kama analala.
Kila mtu inua mikono hivi.
Hebu tusimame. Omuntu chayanga bantu bange. Omuntu chayanga bantu bange. Omirembe Ni nuru, wewe ni taa. Maandiko inasema ya kwamba ukiwa na taa huwezi asha taa na ukaweka chini ya meza. Unajua itachoma hiyo meza? Wewe angaza, watu waone matendo yako mazuri. Wacha waseme ya kwamba unajifanya, lakini wacha watu wamuone huyo Yesu aliye ndani mwako, ya kwamba huyu Yesu aliye ndani mwako ni wa matendo mazuri, ya kwamba wacha tukae kama mama fulani amejaa matendo mema. Wacha tukae kama mama fulani, wacha tukae kama nani amejaa matendo mazuri, ya kwamba vile Biblia ya kwamba inasema wewe ni taa, huyo mama ni taa. Ya kwamba wacha tuige mfano wake, wacha tuige mfano wako. Sema wacha watu waige mfano wangu, ya kwamba nimejaa matendo mema, nimejaa matendo mema. Sema amen. So nikielekea sasa kumalizia, na naona nimewachosha, ndio maana kuna wengine walikuwa wanalala. Kuna ya mwisho nataka kusema ya kwamba kwa hayo yote tumesema, wapendwa, kwa hayo yote tumesema, kuna kitu inaitwa msamaha, forgiveness. Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Mathayo 18, nimekatalia tu Mathayo 18:22, hiyo mpaka tusome.
Mathayo 18:22. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Amen. Msamaha ni mara ngapi?
7 mara 7.
Hiyo utakaa ukihesabu kweli? So msamaha ni lazima.
Lazima.
Hebu tuseme sisi wote sala ya Bwana.
Baba wetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie katika kishawishi, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Unajua kuna mahali hamjasema mzuri. Unaona mahali mlienda hivi hivi? Mumeona mahali mlienda hivi hivi? Mnajua kwa nini mlienda hivyo? Kwa sababu msamaha ni ngumu. Na ndio sababu mmeenda hivi hivi hapo. Ya kwamba kuna watu hapa kusamehe mtu ni ngumu. Hata ufanye nini, hata akiwa hapa saa hii anasema hata waseme fulani siwezi msamehe, fulani siwezi. Na maandiko imesema nini? Hiyo sala ya Bwana inasema nini? Jinsi tunavyowasamehe wanaotukosea. Na ndio ukitaka mzuri mpaka uwe na msamaha ndani mwako, ndio wakati unaomba lolote kwa Mungu Baba uwe umesamehewa na ana intervene na unapokea chochote ambacho unakiomba. Sema amen. Sasa wewe tu umeshikilia tu watu, umeshikilia tu watu, na hata si kitu kubwa ati walikufanyia. Ha? Kuna mtu mmoja anaitwa Stefano. Nani anajua Stefano? Matendo ya Mitume 2:59 inapatikana hapo. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2:59. Tunapata kijana anaitwa Stefano. Ni Matendo ya Mitume, hapana, si Matendo ya Mitume 2, na Matendo ya Mitume 7. Matendo ya Mitume 7:59. Dada tusomee. Ni 7:59 na kuendelea.
Matendo ya Mitume 7:59. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akaomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana akiwahesabia dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Hajasoma mzuri mahali. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie. Bwana usiwahesabie dhambi hii. Stefano, mnajua hiyo story mzuri, lakini nikiwa huko kitambo tukaimba ati kifo chake jameni Stefano. Kumbe mnajua wa Mungu Stefano alipokuwa katika mateso.
Aliangaza macho yake mbinguni.
Mnajua? So nataka leo tukue Stefano. Nataka leo tukue Stefano. Mawe lazima utagongwa mpendwa. Maneno lazima utarushiwa mazito. Utasukumwa mpendwa. Lakini ni kwa sababu tunamjua Yesu. Na Yesu ni wa msamaha, Yesu ni wa upendo. Samea watu bure. Wasamehe bure, wasamehe bure, wasamehe bure. Na wakati unawasamehe, Mungu anajua huyu ni mwanangu. Mnaona hiyo maneno? Yohana 14:23 inasema nini dada? Nataka mupate hii maneno. Nataka mupate hii maneno. Yohana Mtakatifu ni 14:23. Bishop unanisaidia kama inaenda vibaya, unarekebisha, inapatikana hapo. Mathayo 14:23. Yohana 14:23.
Yohana 14:23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yes. Mnaonaje hiyo maneno? Yaani ukimpenda huyu Yesu, ukimpenda huyu Yesu, ukimpenda huyu Mungu, utafanya vile maandiko inasema, na watakuja wote, Yesu, Mungu na Roho Mtakatifu ndani mwako. Hey, alafu sasa wewe utakuwa sasa unabeba Mungu ndani yako, unabeba Yesu ndani mwako, unabeba Roho Mtakatifu ndani mwako. Yaani wewe sasa umejaa matendo mazuri. Maana sasa Roho Mtakatifu, Mungu na Yesu hawaendi mahali pamechafuka. Sema amen. Mnaonaje maneno ya Mungu? Sasa nataka kumalizia tu ya ukweli sasa, ya kwamba wewe sasa uko style gani? Ya kwamba wewe mama ni ile mama umejaza manguo kwa gunia ukasunga juu ya nyumba. Wewe ni mama umepanga masufuria mpaka imetoboka, umesunga kwa nyumba na upatie kwa wengine. Kuna mtu anatafuta hata hiyo sufuria na hapati. Na wewe tu umesunga kwa nyumba. Ingine umesukuna huko chini ya kitanda. Ulizaa mtoto first born mpaka wa mwisho, manapkin, mababy show kwa gunia. Mathayo sasa 25. Tusome tu mbio mbio hiyo tunamalizia hapo sasa, tuone huko upande gani. Matthew chapter 25 verse 31 to 46, alafu tunamalizia, alafu na hand over kwa bishop.
Mathayo 25 mstari wa 31. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawapagua kama vile mchungaji apakuavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijilia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?
Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadri mlivyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, kwenda katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa au kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa na una kiu na u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyotendea mojawapo wa hao walio wadogo, hamukunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Amen. Hebu mjipigie makofi. Tafakari hayo maneno, siyaongezei neno lolote, ya kwamba utakuwa upande gani. Wewe umefunga manguo ukaweka juu ya nyumba, umefunga manguo kwa magunia, umeweka chini ya kitanda, na kuna mwenzako anatembea hana lolote. Wewe.
Baba unaweza, Baba unastahili. Tunakuinua, tunakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza, unatenda makuu Baba, unainua wanyonge, unainua wanyonge sana wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa ajili ya siku ya leo. Mungu wa majeshi, umetuinua maana umetuhurumia. Tukafika siku ya leo na kila mmoja akaweza kufika mahali yake. Wanataka kuondoka, kila mmoja akirudi mahali alitoka. Ninakutuma na malaika wako watakatifu, utawafunika, watafika salama. Majani mbele yao Yesu ondoka, majaribu mbele yao Yesu ondoka, mtu kutuandama kwa kanisa Yesu ondoka. Asante kwa sababu utabariki wazee ambao naishi nao, watabadilika, watachukua shughuli ya boma kama wazee. Wale ambao walikuwa wamekaa bila kufanya kazi, utawapatia nguvu ya kufanya. Shetani na majaribu yake apate kushindwa. Yesu mkombozi, tunaomba na kuamini. Mungu wa maana wabariki.
Haya, karani, karani.
Wewe twende. Kelekele. Sekelekele. Twende. Fukuza amani moni. Fukuza, fukuza, fukuza. Fukuza amani moni. Fukuza, fukuza, fukuza. Fukuza amani moni. Mani moni ya mila. Mani moni ya irisi. Mani moni ya magonjwa. Fukuza, fukuza, fukuza. Fukuza. Twende, twende. Twende, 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 twende, twende. Ay, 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 ay. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wewe vigelegele kwa Yesu. Nasema arashe, arashe. Arashe, sema arashe. Hey, arashe, sema arashe. Haya, sema nyakuwa baraka za Mungu. Sema nyakuwa baraka za Yesu. Sema nyakuwa baraka za Mungu. Vigelegele kwa Yesu.
Sema wamama wako sawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi fanya chakula kama
Pendo TV, furaha kwa jamii. Pendo TV, furaha kwa jamii.